11:29. Biblia inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huyo ni Yesu anasema hivyo, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu si wa majivuno. Yesu si wa majivuno ama kuonyeshana ama kiburi. Unajua kuna kitu naitaka kiburi na ni kibaya. Yesu hakuangi na majivuno, hakuangi na kiburi, ni mnyenyekevu wa moyo. Na tukikuja kwake Yesu tutapata wokovu. Tukikaribia karibu na Yesu tumepona. Tukikuja karibu na Yesu tutapata pumziko yetu. Na ndiposa ninaongea na wewe dada, maybe umefika mahali ukasema nianze wapi, nimalizie wapi, nianze wapi na niende wapi, lakini usijiulize maswali mengi tu. Anza na Yesu, endelea na Yesu, kamilisha na Yesu, fanya na Yesu, ongea na Yesu, chochote utakachofanya. Nimekuja leo kwa revival za leo nikuambie Yesu ndiye msaada wetu wa karibu, na tumuitapo anaitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye nani?
Msaada wetu.
Eh?
Msaada wetu.
Msaada wetu wa karibu, na tumuitapo anaitika.
Karibu.
Tukivunjika moyo, Yesu ndiye msaada wetu. Ukiona unakata tamaa, muite Yesu na Yesu atakuitikia. Because he is our rest. Jesus is our rest. And when you understand that Jesus is our rest, when you call upon him, he will answer your prayer by faith. Praise the name of the living God. He will answer your prayer by faith. Maana ni Mungu mwaminifu, mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hivyo tutapata raha nafsini mwa Yesu, maana yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Tutapata raha nafsini mwetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ni kweli tutapata raha nafsini mwetu. Kupata raha ni nini? Kupata raha ni kuwa hauna stress. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na raha ni kuwa hauna magonjwa. Kuwa na raha ni kuwa uko na afya njema ndani ya Yesu. Kuna watu saa hii wamelazwa tu, hata sitaenda mbali, sitakupeleka Kenyatta Hospital, nitakupeleka hapa tu, si ni jirani yangu hapa yetu tu hapa level 3, si ni ile tu, si mnaijua ni ile tu na point pale. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tu Mlolongo level 3 wanasemanga hospitali ya Kanju hii tu. Kuna watu sasa hata wamelala hapa, wamelazwa hapa, wanasema nitafanya nini? Na maybe amelazwa wiki mzima kwa mateso, kwa mwili huu. Mwili huu unakuwa na shida. Ukiona unatembea uko na afya, dada unapumua, mshukuru Bwana. Napenda kutafuta huyu Bwana maadamu apatikanapo kama hapa, na utamuona. Kuna mtu anang'ang'ana aamuke, lakini hawezi akaamuka, amevunjika mguu, hawezi akatembea, kichwa yake imechanganyikiwa, hawezi akashika network, mikono yake haina nguvu, tumbo yake inamsumbua, anaambiwa anafanyiwa operation, anasumbuliwa na cancer, blood cancer, skin cancer, imemsumbua. Lakini nikwambie, Mungu ndiye pumziko yetu. Yesu ndiye pumziko yetu ya karibu. Tunafaa kuwatai kwa jina la Yesu. Njooni, njooni kila mateso hapo hospitali. Njooni Yesu apumzishe kila mateso wamepitia, kila mateso wamepitia. Ewe kansa, vunjika kwa jina la Yesu. Unaamurisha kwa jina la Yesu. Ewe pepo ya sukari, arthritis, vunjika.
Jina la Yesu. Unajua arthritis inatesa watu. Arthritis ni ugonjwa mbaya. Unasikia miguu yako ni kama kuna vitu vinatembea kutoka huko, miguu tu, na ile miguu haina nguvu. Hiyo ni roho mbaya ya arthritis. Lazima uamini Bwana. Ukiamini Bwana kama Yesu ndiye pumziko yetu, hata kama arthritis itatuma ya mapepo haitakuweza, hata kama TB itatuma ya mapepo haitakuweza, hata kama asthmatic itatuma kukuua haitakuweza. Kuna watu nimeombea wengi wakiwa na TB wakapona. Nimeombea hata kuna dada moja niliombea, ilikuwa ni mwaka wa 2005, alikuwa na HIV positive, akaniambia pastor, niko na ukimwi. Ni tukamwombea, na tulipoomba nikamwambia amini Yesu, na ukiamini Yesu atakusaidia. Na mimi nikamwambia usicheze na Yesu, kama umeamua wokovu muishie Yesu. Huyu dada akamwendea kumwishia Bwana na akamwona Bwana. Inakuambia hakuna jambo kwa Mungu haiwezekani, inategemea na imani yako. Kama una imani itakuwa ni ngumu kufanya kazi kwako. Hata nikuombee, nikuwekelee mikono, hata miguu, na una imani haiwezekani. Nimekuja kukuambia inua elimu ya imani. Ukiinua elimu ya imani, mambo yote unaona ni magumu. Yesu atakupumzisha. Pigia Yesu makofi ya kilo. Ninasema Yesu atakupumzisha leo. Dada, Yesu atakupumzisha yale umepitia ukafika mwisho. Yesu anasema niko hapa leo nikupumzishe, niko hapa leo nikuondolee kisirani. Bwana Yesu apewe sifa. Niko hapa leo nikuondolee mateso. Mstari wa 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yake Bwana ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hivyo tukimuita Bwana anaitika, tukimuita Yesu atatusaidia. Nira ya Bwana, unaona kama imesa vile iko laini. Nira ya Yesu Kristo ni laini kuliko imesa, na mzigo wake ni mwepesi. Oh my God, tukimuita Bwana ataitika. Ni mwepesi kama kitambaa. Kwa jina la Yesu, mzigo wa Bwana ni mwepesi. Utainua kama ile simiti ya kilo 50, maana huwezi ukainua peke yako, utashindwa. Taita jamaa kusaidie muinue, kwa sababu ni mzigo mzito. Huo ndio Yesu anasema kila mzigo mzito unakulemea, huyo mzigo mzito Yesu atakuondolea, lakini atakuondolea ukikaribia karibu na yeye, atakuondolea ukisongea mbele yake.